Madiwani wa zamani waliowakilisha kata mbalimbali katika serikali za mitaa zilizofutika wanaitaka serikali mpya kuharakisha kutoa malipo ya uzeeni, wakilalamikia mahangaiko na umaskini. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi anatujuza mengi zaidi katika mkusanyiko wa matukio majimboni.
Madiwani wa zamani wamelalamikia kupuuzwa na serikali ya kitaifa na za kaunti katika kushughulikia masaibu yao. Sasa wanashinikiza serikali kutoa kifurushi cha shilingi bilioni 2.6 kwa madiwani 12,000 waliohudumu kuanzia mwaka 1963. Madiwani hao waliwasilisha ombi mwaka wa 2015 kwa Seneti kwa mujibu wa kifungu cha 119 cha katiba ya Kenya, wakitaka kupatiwa pesa za uzeeni.
Sisi councillors tuliumia kweli, tulitengeneza Kenya vile iko saa hii devolution. Sisi ndio tuliweka structure ambayo ziko hata Nairobi hiyo 1902 mpaka saa hii councillors wengi wao walikufa kama masikini.
Katika kaunti ya Kajiado, maafisa wa usalama eneo la Kitengela walivamia vilabu yani strip clubs vinavyohudumu kama madanguro na kumkamata meneja mmoja baada ya kupokea kidokezo kutoka kwa umma. Polisi pamoja na maafisa kutoka bodi ya kutoa leseni za vileo na pombe walivamia baa hiyo ya Motherland usiku wa kuamkia leo na kuipata imejaa, huku baadhi ya waliokuwemo wakivuta bangi hadharani. Hata hivyo, mmiliki wa kituo hicho cha burudani aliye na historia ya kukamatwa hapo awali alifanikiwa kutoroka. Baa hiyo sasa imefungwa.
We are going to cancel completely because first of all it's operating legally.
Wakati huo huo, wahudumu wa bodaboda mjini Malindi wamekashifu gharama ya juu ya kufanya biashara kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Wakiongozwa na Josephat Charo, wahudumu hao wanasema kutokana na kupanda kwa gharama ya mafuta wamelazimika kuongeza bei ya nauli, jambo ambalo limekataliwa na wateja wao. Sasa wanamwomba Rais William Ruto kuingilia kati.
Kwa hivyo tunaomba utufanyie kile ambacho sisi ulituahidi.
Vilevile, jamii ya Wamasai wanaoishi viungani mwa hifadhi ya Kidong kwenye mpaka wa Narok Mashariki na Naivasha wametishia kutoa ardhi yao kwa nguvu, wakidai ilinyakuliwa chini ya utawala wa zamani. Wakifanya maandamano mjini Kidong, waliharibu sehemu za ua wa kipande hicho cha ardhi cha takriban ekari 75,000, wakilaumu wamiliki hao kwa madhila yanayowakumba sasa. Wakazi hao sasa wanataka serikali kuingilia kati na kuwapa makazi mapya katika kile wanachokiita ardhi ya mababu zao.
We are not after anybody. We are not after those who have retired from the government of Kenya. We are not after those who are in the government right now. We are after our land.
Ruth Sarmoi.